Vipi tena alama hii kichwani kama umekatwa panga?
Baba kanipiga kwa sababu ya mwanaume.
Babako mzazi amekupiga kwa sababu ya mwanaume.
Ndio.
Kwa nini?
Hamtaki huyo mwanaume.
Hamtaki huyo mwanaume? Pole sana. Ili tukio limetokea saa ngapi? Usiku wa kuamkia leo. Polisi umeenda? Kwa kuongezea, umesema amekufanyia ukatili gani mwingine tena mpaka huko? Babako mzazi.
Mangu mzazi anaangalia kama eti nimejamiana.
Na wewe ni mdogo wa Sophia kabisa.
Mimi ni mdogo wake kabisa, ila dada yetu ndo tabia yake, anapenda kutembea na mashemeji zake, na ukimwambia anakwambia nionyeshe wapi alipoandikwa shemeji au mume wa mtu. Kwa hiyo ndo hivyo akawa anaambiwa aachane naye kwa sababu kwanza yule ndo kamponza mdogo wako, hajamaliza masomo form 4, hajafanya mtihani wa mwisho, ila yeye hakutaka kusikia. Alipokuwa hataki kusikia, ndo baba akachukua mkanda akaanza kumchapa.
Kama sisi familia tumeumia sana kwa kweli. Tumeumia, katufezesha mtoto kwa kweli. Tumemchukua kwa nia nzuri, kwa mapenzi mazuri, lakini ametuzalilisha sana, amemzalilisha sana baba yake.
Sophia kutaka kutoka nje akimbie, akajigonga hapa kwenye paji la uso na kitanda. Alipojigonga paji la uso ndo akatoka nje, akawa anatoka nje anakimbia kwenda kumwambia mwanaume aondoke kabla baba hajafika. Alipofika pale baba alikuwa ameshika panga, ile panga kama kumtishia kwamba muoneshe huyo mwanaume, hakuwa na nia kumpiga na panga. Alipokuwa anamwambia muoneshe, kila anamwambia mwanaume anamwambia sio huyu, ndo baba akarudi ndani. Aliporudi ndani akamwambia haya nenda, akaenda chumbani. Lakini mambo sio kusema sio kambilisa, huo ni uongo. Sophia ni mwongo sana. Hata ni tapeli, anatapeli sana wanaume wa watu wanaofanya biashara. Kwa tunapofanya biashara anawatapeli wanaume, hizo hela anazopata anampelekea mwanaume wake ambaye ni Devi.
Wote ni wa mumeo.
Hawa nimewachukua toka wadogo na walea, hawajanifanyia utovu wa nidhamu yoyote, tunaishi naye na kila sehemu napoishi. Yaani huwezi ukajua kama hawa sio watoto wangu, na wenyewe mashahidi waseme. Yaani hata majirani mpaka uwaambie wenyewe kama hawa sio watoto wangu. Na ukiwaambia wanashangaa kwa kweli.
Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview baada ya kutokea sintofahamu ya binti mmoja anaitwa aliojitambulisha kwa jina la Sophia Majaliwa, ambaye clip zake zikisapakaa katika mtandao wa Instagram kwamba yeye amepigwa na baba yake mzazi. Na sasa hapa tupo na familia yake, hapa tupo na mdogo wake, tupo na mama yake na tupo na mdogo wake mwingine, ambapo tumekuja kuufahamu ukweli halisi wa kwamba kweli binti yule amepigwa na babake mzazi, na ni kwa nini babake mzazi ampige na kumfanyia vitu kama vile ambavyo amevihadisia katika ile klipu. Mimi naitwa Zalia Mtabuya Njana, nyuma ya kamera ninaye Juma Kakunda. Unaweza kujitambulisha majina yako?
Naitwa Margaret Majaliwa Mtemi, ni mdogo wake na Sophia, mtoto wa pili katika familia.
Labda unaweza ukatusimulia siku ile ambayo kwa mujibu wa Sophia anasema alipigwa na babake mzazi na kufanyiwa vile vitendo ambavyo amevisimulia katika clip yake ambayo inatambaa Instagram. Labda ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Kilitokea nini?
Ile siku baba aliporudi nyumbani akamuita Sophia. Akatuita wote ndani, maana ndio utaratibu wa nyumbani kwetu. Mtu atakapofanya kosa tunaitwa familia nzima, ili kama kuadhibiwa anaadhibiwa mbele ya familia yote. Kwa hiyo akatuita mule ndani, tukawa tunamsikiliza. Tunamsikiliza kwa Sophia anaambiwa aache mahusiano na yule mvulana. Sio kwamba baba hajataka kama yeye alivyosema mwanaume anaendesha bodaboda, kwamba yule mwanaume tabia zake sio nzuri. Alafu yule mwanaume ndo alisababisha mpaka mimi sikufanya mtihani mwaka jana. Ndo baba alikuwa anamtafuta, ila
Alisababisha kivipi? Na wewe ulikuwa na mahusiano naye?
Nilikuwa na mahusiano naye.
Yaani Sophia ana mahusiano na mtu ambaye alikuwa na mahusiano na wewe. Na wewe ni mdogo wa Sophia kabisa.
Mimi ni mdogo wake kabisa, ila dada yetu ndo tabia yake, anapenda kutembea na mashemeji zake, na ukimwambia anakwambia nionyeshe wapi alipoandikwa shemeji au mume wa mtu. Kwa hiyo ndo hivyo akawa anaambiwa aachane naye kwa sababu kwanza yule ndo kamponza mdogo wako, Hajamaliza masomo form 4, hajafanya mtihani wa mwisho, ila yeye hakutaka kusikia. Alipokuwa hataki kusikia, ndo baba akachukua mkanda akaanza kumchapa. Akamchapa akamwambia twende nipeleke kwa huyo mvulana. Akampeleka mpaka sehemu ambapo mvulana yupo, ila hakutaka kumuonyesha. Ikabidi arudi tena nyumbani. Tukarudi tena ndani, tukaa tunaongea kuhusu ile jambo. Sasa Sophia katika baba kumwambia achane na ule mvulana, Sophia akamwambia baba, kwa nini hutaki mimi niwe na huyu mwanaume? Au wewe unanitaka mimi? Alipomjibu vile baba, baba akukasirika, akataka kumpiga. Sophia katika kutaka kukimbia akajigonga kwenye kitanda. Akajigonga hapa ndo akaumia pale. Alivyoumia vile, baba alivyoona ameumia damu inatoka, akamwacha kuendelea kumpiga. Alivyomwacha Sophia akarudi ndani kwake. Usiku tumelala, akaja asubuhi sisi tunamtafuta na chumbani kwake hayupo, ametoroka. Na waga akilala analala na wenzake kama watatu. Ile usiku akawafukuza wenzake. Alivyowafukuza wenzake, wenzake wote wakaja kuhamia chumbani kwetu sisi. Kwa hiyo mule ndani akabaki peke yake, ila kuna mdogo wetu mdogo, mtoto wa shangazi, alibaki mule ndani. Akawa anamsikia akiongea na huyo kijana akimwambia, kama unataka kuendelea kuwa na mimi, inabidi ukamshtaki babako, kwa sababu babako mimi ananitafuta kuhusu mdogo wako. Kwanza tayari kuna kesi polisi, kesi yake yeye. Kwa hiyo akamwambia ukitaka kuendelea na mimi inabidi umchafue kwanza babako, afu mimi ndo nitakuoa. Kwa hiyo yule akatoroka ile usiku akaenda kwa huyo mwanaume. Huyo mwanaume akampa namba ya mwandishi wa habari wa Clouds, ambayo hiyo namba yenyewe alishai kunipa mimi. Akaniambia niende pale nikamwambie yule mvulana atakapokuwa ananioji niseme kuwa baba akanitishia risasi nikatoroka nyumbani, ndio maana nikaenda kuishi naye. Kwa hiyo hiyo namba ndo akampa yule ndugu yetu, na yeye akaenda pale akasema kuwa amepigwa na baba sijui mapanga, ndo akaenda kule. Akaenda kuelezea hivyo, akasema sijui baba akamtia vidole sehemu zake za siri, ila sio kweli, maana kipindi anaadhibiwa tulikopo familia wote mule ndani. Lile jeraha ambalo aliondoka nalo pale nyumbani ni lile aloumia kipindi anataka kutoroka, anataka kukimbia mule ndani. Ndio hivyo.
Ana jeraha hapa kwenye kipaji cha uso na mkononi kama sijakosea. Pale mkononi amefanya nini?
Pale sisi alipoondoka pale nyumbani, aliondoka akiwa ameumia sehemu moja. Akiwa ameumia hapa usoni, ndio sisi tulipomuona. Majeraha mengine sisi hatujui, kwa sababu inawezekana kuwa kwa sababu kwa kuna watu wanamtafuta. Maana huyo mwanaume tabia yake ukiwa naye kama una hela mapenzi yameisha. Kwa hiyo anakutuma wewe, wewe ndio uende kama kwa wanaume wengine utafute hela umpelekee, ndo mapenzi yanakuwepo. Kwa hiyo yeye kulikuwa na wanaume wengine huko kwa ajili apate hela kwa ajili ya kumpelekea yule mwanaume, kwa sababu yeye anampenda. Kwa hiyo akafanya kama anavyotaka. Kwa hiyo wanaume wengine wale wakimkomalia, mfano akampeleka labda guest, yule anapandisha mashetani, ajifanya mashetani. Wakishamwacha wenyewe sasa wakajuana, wakasema huyu tutamtafuta. Sasa alipoondoka pale nyumbani sisi hatukujua kama wale ndo wamemkamata, wamempiga au vipi, sisi hatujui. Maana nyumbani aliondoka na jeraha moja ile alilojigonga kwenye kitanda.
Kwa maana hiyo mwanaume ambaye wewe unasema alikuwa ndio una mahusiano naye, naye alikuwa akikutuma wewe kwa wanaume ukamchukulia hela umpe.
Mimi alikuwa ananiambia kama hana hela, mapenzi hamna. Ndo mimi kuchoka, ikabidi niondoke. Nimeondoka, ila ni kipindi nataka nirudi tena kwake. Nataka nirudi, ndo hiyo siku nikamkuta yupo na dada yangu ndani. Ndo ikabidi tena mimi niondoke, kwa sababu hata nyumbani niliondoka kipindi nimeenda kuishi na mwanaume, sikuondoka vizuri. Kwa hiyo ikabidi mimi niondoke tena niende huko mkoani kwa ajili ya kuwatafuta bibi zangu ambapo babangu alipozaliwa, waniombee msamaha kwa baba nirudi nyumbani. Ndo baba akanisamee, ndo nikarudi. Sasa hivi namaliza mwezi nyumbani.
Wewe Mwanaume uliishi naye kwa muda gani? Na unasema ulikuwa naye yeye ndo kasababisha usifanye mtihani wa form 4. Ulianza mahusiano naye ukiwa na miaka mingapi? Na sasa hivi una miaka mingapi?
Nilianza naye na miaka 19, sasa hivi na miaka 20.
Ulikutana naye wapi na anaishi wapi?
Nilikutana naye huku huku Mtongani. Na yeye anaishi maeneo ya Mtongani.
Kwa hiyo ni dereva bodaboda.
Ni jirani na nyumbani.
Yeye hana mke wala familia.
Anaye mke wake, ila kipindi mimi naishi naye mke wake kumbe alienda nyumbani kwao kumuuguza mama yake. Ndo mke wake amesharudi. Kurudi sasa yeye sasa hivi ndo yupo na Sophia na mke wake kasharudi na mimi nishaondoka pale. Yule mwanaume anamchukua dada yetu, anamwambia yule mwanamke mke wake pale nyumbani, anamwambia mke wake kuwa huyu ni dada yake, mtoto wa mjomba wake. Kwa hiyo Sophia akienda pale, yule mwanamke anamjua kama huyu wifi yake. Ila Sophia mwenyewe anajua huyu mke mwenzake.
Kwa hiyo shule tena huna mpango wa kusoma tena?
Mipango ipo kwa sababu elimu haina mwisho.
Hujutii labda mwanaume kukukatisha masomo na kukutenganisha na wazazi, na mwanaume huyo sasa hivi ana familia yake na wala hakuhitaji tena?
Najutia, majuto yapo kwa sababu ndo nilikopo namalizia kufanya mtihani wa mwisho mwezi wa 4 ule ndo nikaacha. Majuto yapo.
Mtazamaji wa Global TV, na huyu pia ni mdogo wake na Sophia ambaye alikuwepo siku ya tukio. Labda majina yako unaitwa nani?
Naitwa Jennifer Majaliwa Mtemi, mdogo wake Sophia watatu katika familia.
Ye, Sophia ni wangapi katika familia?
Wa kwanza.
Tunaomba tuelezee sasa siku hiyo ilikuwaje, wewe ulishuhudia nini?
Siku Sophia ambaye alikuwa anapigwa, tuliitwa na baba wote ndani. Alimchukua Sophia akatuita na sisi wote ndani. Maana baba hana tabia kumpiga mtu bila kutukusanya sisi wote ndani. Alipotuchukua akatuingiza ndani, akaanza kumuuliza Sophia, Sophia akawa anamjibu jeuri. Anamjibu kwamba hutaki mimi niwe na wewe mwanaume, wewe unataka uwe naye, wewe unataka mimi niwe na wewe. Ndio baba akakasirika, akachukua mkanda akaanza kumpiga. Alipompiga mpiga akamchukua akamwambiaje, twende kanionyeshe huyo mwanaume. Sophia kutaka kutoka nje akimbie, akajigonga hapa kwenye paji la uso na kitanda. Alipojigonga paji la uso ndo akatoka nje, akawa anatoka nje anakimbia kwenda kumwambia mwanaume aondoke kabla baba hajafika. Alipofika pale baba alikuwa ameshika panga, ile panga kama kumtishia kwamba muoneshe huyo mwanaume, hakuwa na nia kumpiga na panga. Alipokuwa anamwambia muoneshe, kila anamwambia mwanaume anamwambia sio huyu. Ndio baba akarudi ndani. Aliporudi ndani akamwambia haya nenda, akaenda chumbani. Lakini mambo sio kusema sio kama huo ni uongo. Sophia ni mwongo sana. Nataka ni tapeli, anatapeli sana wanaume wa watu wanaofanya biashara. Kwa tunapofanya biashara anawatapeli wanaume, hizo hela anazopata anampelekea mwanaume wake ambaye ni Devi. Kwa hiyo Devi anamwambia nitafutie hela, kama wewe huna hela mimi na wewe mapenzi tena basi. Ilifika kipindi mpaka Sophia anakonda anatafuta hela kwa ajili yake. Ilipoenda enda Sophia akawa anamjibu mama jeuri, mama anamwambia hivi achana na huyo mwanaume. Anamwambiaje mimi siwezi kuachana na Devi, fanyeni mnavyofanya lakini mimi siwezi kuachana na Devi. Mama akamwambia Sophia atakuja kukuta mabaya. Akawa anamjibu acha anikute. Akamwambia utampoza wakati atafungwa, acha afungwe, kwani akifungwa ni yeye au ni mimi? Mama akamwacha, akamwambia haya sawa, atakuja kukukuta. Sasa siku ilipofika Sophia akawa anapiga wanaume kila siku, anaambia hivi mimi naumwa pale kuna kufanya biashara, mimi naumwa naumwa naumwa. Kila mwanaume anamletea 5,000, kila mwanaume anamletea 5,000. Hizo hela anazopata anampelekea Devi. Ndio hivyo.
Devi ukimwona unamjua?
Ndio namjua.
Anapaki wapi yeye kituo chake cha bodaboda?
Anapaki nyumbani pale chini nje.
Pale pale getini kwenu?
Ndio.
Leo pale alikuwepo?
Hapana, leo pale mimi sijamuona, sijatoka nje leo.
Mara ya mwisho ulimwona lini?
Mara ya mwisho kumuona siku ambayo Sophia alipigwa na baba ndio tulimuona pale jioni. Siku itoka siku hiyo sijamuona tena.
Baada ya wadogo zake Sophia kuzungumza, na sasa hivi tutaongea na mama yake Sophia. Kwa sababu ambazo zipo nje ya uwezo wetu, mama hataonekana sura yake, lakini tutamsikia yeye kwa upande wake Atazungumza jinsi alivyomlea Sophia mpaka tukio lilivyokuwa mpaka sasa hivi familia wamepokeaje taarifa ambazo zipo katika mitandao ya kijamii. Mama, Sophia ni mtoto wako mwenyewe wa kumzaa?
Sophia sio mtoto wangu mwenyewe wa kumzaa, mtoto wa mume wangu.
Mlianza kukaa naye akiwa na umri gani?
Tumeanza kuwa naye mwaka 2019. Sasa wewe utapiga mahesabu umri gani? Alipofanya mtihani wa form 4, wa form 2 2019 mwezi wa 11 alikuwa anapiga simu sana, shangazi yake anamtesa, mjomba wake anampiga, anamnyanyasa, anapiga simu kwa majirani kuongea na baba yake majirani yule. Mimi nateseka huku, mimi nanyanyaswa, napigwa, nanyimwa kula. Basi sikaona, nikamshauri mume wangu, mtoto analalamika kama hivyo na ameshafeli, tumchukue aje huku asome arudie form 2. Mume wangu akasema sawa. Haya, aliposema sawa ndio tukafanya utaratibu wa kumtumia nauli, tukamkatia kwanza tiketi, kumkatia tiketi, akapanda basi kuja huku Dar es Salaam, baba yake akaenda, tukaenda kumpokea yani. Tulivyoenda kumpokea pale tukaanza kuishi naye. Lakini baada ya kuishi naye baba yake akamwambia ampeleke Salma Kikwete ambao wanaposoma wenzie. Yeye akawa anasema mimi sitaki kwenda Salma Kikwete. Tumekaa mimi na yeye, baba yake alikuwa anatoka anaondoka yani. Anatoka pale nyumbani anaenda, anapendaga kucheza sana draft. Kwa hiyo alikuwa anaenda kwenye draft. Sasa alivyosema vile Sophia, baba yake akasema mimi nitakutafutia hapo hapo Salma Kikwete kwa sababu nitasumbuka, kwa sababu umefeli. Watu wengi mtoto aliofeli huwaga usumbufu kumpokea pale. Mimi na walimu nawafahamu, watanisaidia. Na kweli wakamsaidia.
Sophia amesema kwamba babake wakati anampiga alimpiga na kuna vitu kahadithia mule kwamba kafanyiwa na baba yake.
Yaani si kweli baba yake hawezi kumfanyia hivyo. Yaani tulikuwa baba yake mzazi na mwanae wa kwanza hawezi kumfanyia vituko kama hivyo hata siku moja, kwa sababu angekuwa peke yake hata mimi labda ningehisi, lakini tulikuwepo wote na hana utaratibu huo.
Ni babake mzazi kabisa.
Maisha yake ndio hivyo. Yaani anafikia kama hata kipindi wanaposoma shule atawasema, akishindwa atamuita mwalimu wa nidhamu, atawaita walimu wa darasa asaidie kuwasema, kuwaweka sawa. Ikishindikana kuna wazee wanaocheza nao draft, atawaita, ataniunganisha na mimi na watu wengine watawasema. Lakini hiyo tabia hana yeye mwenyewe. Sophia anafahamu na anajua. Nimeshangaa, lakini alizamilia. Alisema niko tayari kumpoteza baba kuliko sipo tayari kumpoteza mwanaume.
Babake ni mtu mzima,
Sio mtu mzima sana.
lakini ni mzima, hana changamoto yoyote ya kiafya.
Changamoto, alipata ajali mwaka tuseme sasa hivi mwezi wa 8 tarehe 9 anafikisha miaka 2. Alipata ajali ya gari akiwa kazini, alipata ajali ya nyonga. Mpaka sasa hivi bado hata kutembea yupo sawa vile kabisa. Na kesho anaenda kliniki tena.
Nyinyi baada ya tukio hili kuliona mtandaoni, familia mmesemaje na kitu gani cha kuongea kwa jamii?
Kama mimi familia naomba vyombo vya habari, media kila sehemu, msipende kutangaza habari ambazo hamna uhakika nazo. Pateni habari pande zote mbili ndio mwanze kuzisambaza, kwa sababu mume wangu kama sisi familia tumeumia sana kwa kweli. Tumeumia, katufezesha mtoto kwa kweli. Tumemchukua kwa nia nzuri, kwa mapenzi mazuri, lakini ametuzalilisha sana, amemzalilisha sana baba yake. Amemzalilisha kwa kweli sana baba yake. Nimeumia nilivyosikia hizi habari mwenyewe mpaka leo, yani atakula kuna mshinda. Anamshtakia tu Mungu, anaambia watoto wangu, mmeona dada yenu anavyonifanyia. Mmeona mlikuwa wote, kama hamkuwa wote si angesema hata nimemfanya kitendo kibaya. Hivyo mimi mama kweli naweza nikamfanyia hivyo mwanangu ndo mzaa. Na anakataza. Kwanza mtoto ana tabia mbovu, tena tabia yake chafu kweli kweli. Tunapocheza mpira, tunapoangaliwa mpira, Yeye anakuja kukaa, wote waangaliage, tunaangaliaga mimi na baba yake, na yeye anakujaga pale anavaa kanga na chupi tu. Akiona vile baba yake anaingia ndani anaangalia kwenye simu, na mimi naondoka. Namwacha yeye kama yeye. Ana tabia chafu sana yani.
Pale nyumbani mnaishi na watoto wangapi, na wangapi wa kwako na ambao sio wa kwako ni wangapi?
Pale watoto wetu kama wetu ni 6. Wa kwangu ni 2, wa kwake ni 4. Alafu watoto wa ifi yangu ni 2, wa kike na wa kiume. Na huyo wa kike alivyoambia watoke nje, yeye alikuwepo amejibanza, yupo darasa la 5, alijificha ndani kwao kuna sofa, alafu kuna shangazi kaja. Mwanaume ndo alimwambia, alivyoambia wenzie, kwanza alikuwepo hana simu, alimuomba simu mtoto wa shangazi yake. Akawaambia wote tokeni ndani, aliwafukuza chumba na watu watatu. Alivyowafukuza akaongea. Sasa yule hakutoka mle ndani, akajibanza. Alivyojibanza ndo akawa anaongea na simu na akawa anaongea naye. Mwanaume alimwambia, baba yako kashakuwa kesi na mimi na ananitafuta na akinipata atanifunga. Kwa hiyo ukitaka mimi nikuoe au ukitaka mimi niwe salama, nenda kamshtakie kesi ya aina yoyote baba yako ambayo atafungwa au atafanywa kitu chochote. Unaona? Yule mtoto akaenda akawaeleza huyu dada yake. Alafu huyu alifungua mlango kwa nguvu, akamkuta anaongea na simu. Unaona? Basi tumekaa asubuhi kama saa 11 tena mle ndani yule mtoto akatoka. Akataka kumpiga sana, akamwambia nataka useme hizi habari, ukisema utanijua mimi ni nani. Naona ukimwambia mtu kama mimi nimeongea na Devi au Devi kanaongea naye, na huyo Devi kuna mtu yuko nyuma yake, rafiki yake ndio anamshawishi hivyo, na huyo rafiki yake Sophia pia anatembea naye. Na siku moja akanionyesha, mama huyo anataka kunioa na ana mke wake. Huyo rafiki yake huyo Devi tunaishi naye sio mbali. Nikamwambiaje huyo si mume wa mtu? Akasema oh, sikazaa naye mtoto mmoja tu. Akasema asubiri mtoto wake akue, akishakuwa ananioa. Sasa kuna mtoto wangu mwingine akawa anasema, mama kwani wewe hujui kama anatembea naye huyo? Kuna kipindi unakumbuka kila mara anashuka chini anakuambia mama lete hela kakununulie embe, mama lete nikakununulie ndizi, mama kalete hiki. Mimi nilikuwa namfuatilia. Nilivyomfuatilia yule mkewe si anachelewa kurudi. Anapochelewa kurudi, kwa hiyo yeye pale ndo anaongea naye kila kitu, kila kitu. Ulikuwa hujui. Nikasema mimi anapitaga hapa, tunakaga huku nyuma kwa sababu anapitaga. Akipitaga namuona tu anatabasamu, anacheka, anaenda dirishani kwao, anachungulia. Hadi ikafikia hatua nikamuuliza, ndo akaniambia hivyo.
Labda yeye Sophia baada sasa ya kwenda kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza vile, mpaka leo mmemuona na mnajua yuko wapi?
Sisi Sophia hatujamfukuza. Sophia hatujamuona. Tunasikia tu kuna mtoto wetu mmoja anampigia simu, akishampigia simu mpaka siku hiyo aloenda, mimi naenda Clouds, mimi sijui nipo wapi, mimi nipo wapi, lakini sasa alikuwa anazima namba tofauti tofauti, alafu yeye akija kuzipiga zile huwa hazipatikani. Kwa hiyo anakuwepo anazifuta. Unaona? Mpaka ya jana akampigia tena simu, akanambia yeye fulani, fulani Devi nampigia simu hapokei, Devi namtumia SMS anijibu, hapa nimechanganyikiwa, sijui nifanye nini. Yeye yeah, alitaka kumjibu kwa sababu baba yake alisemaje, kanifanyia kila hivyo mpaka kunitogomeza. Mimi namshukuru Mungu na hapa nasubiri hatima tu ya Mungu. Isipokuwa kama mtu yoyote atakayemuona mwambieni arudi nyumbani. Akisharudi nyumbani, kama anataka kuishi mimi nitamsamehe, ataishi. La kama hataki, basi nataka ili hapa aondoke kwa usalama, nimpe nauli aende anapoenda. Yes, kashaamua hivyo kunizalilisha, mimi nipo tayari popote mtu atakayemuona au atakaposikia yupo, mwambieni arudi nyumbani.
Akitaka kuishi mimi nitamsamehe, hakutaka kuishi basi atasema nimpe nauli, ataenda yeye anapotaka.
Lakini vile vitendo alivyovisema Sophia baba hajamfanyia.
Yaani ndio nakwambia mwandishi wa habari, tulikuwepo, ndio maana tunaumia sana. Yaani tunaumia sana. Hana desturi ya kumpiga mtu bila kuwaita watu wote.
Na hao watoto wawili hapa ni watoto, kuna hata mmoja hapa mtoto wako?
Yaani
Au wote ni wa mumeo?
hawa nimewachukua toka wadogo na walea, hawajanifanyia utovu wa nidhamu yoyote, tunaishi naye na kila sehemu napoishi. Yaani huwezi ukajua kama hawa sio watoto wangu, na wenyewe mashahidi waseme. Yaani hata majirani mpaka uwaambie wenyewe kama hawa sio watoto wangu, na ukiwaambia wanashangaa kwa kweli. Ila nimewachukua tokea wakiwa wadogo, nimewalea kwa uzuri, na kila sehemu napokaa huwezi ukajua kama hawa sio watoto wake huyu mama. Watu mpaka uwaambie wenyewe kama hawa. Utasikia labda kaenda likizo kumsalimia, wameenda kumsalimia mama, utasikia fulani mbona hatuwaoni? Nimesema ameenda kumsalimia mama, kwani sio wanao? Nikamwambia ni watoto wangu, lakini ni watoto wa mume wangu, ndo wangu. Wewe una moyo wa aina gani? Una ujasiri wa aina gani? Hao watoto mbona unaishi nao hivi? Nikamwambia mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Hawa ni watoto wangu, naishi nao kwa upendo, kwa uzuri. Hata huyu alivyotoroka, katoroka yeye mwenyewe, na ndio maana akaenda kule kijijini akasema, mama, mimi sasa Sophia katanifanyia hivi vipi? Nikamwambia mwanangu, ngoja nikupe maarifa. Wewe unachotaka nenda mkoani. Mkoani nikaongea naye bibi yake, naomba waite wazee hapo ili huyu mtoto wapate kuongea na baba yao. Wakishaongea na baba yao warudi, kwa sababu baba yake alikuwa na hasira sana kwa sababu alivyotoroka. Alafu leo Mbimuuma alilia sana, alikuwa vizuri sana darasani kwa kweli. Yaani leo aliumia sana yani.
Kama familia mmechukua hatua gani baada ya tukio hili kutokea na Sophia kujitokeza kwenye mitandao akimlaumu na kulalamika kwamba babake kamfanyia vile?
Yaani sisi kama familia kwanza tuliumia sana. Yaani mimi kwanza nilikuwa yani baba yao alipigiwa simu, yani alivyoniambia kwa kweli, yani mwili ukawa hauna nguvu. Siku hiyo nilikuwepo sijala na sikula, nililala mazima. Mpaka baba yao alilala mazima, chai aliyokunywa asubuhi ndio basi. Tukawa tunasikitika, tukaitana wote familia, tukasema mnaona uzuri wenyewe, mimi baba yenu sina desturi ya kumpiga mtu bila kuwaita watu, kwa sababu mimi nafanya kazi, najitambua, najielewa. Huwezi ukampigia mtoto wa kike ukamfungia ndani peke yako. Huwezi ukampiga au mtoto wa kiume ukamfungia ndani peke yako. Sheria hairuhusu na sheria hazitaki namna hiyo. Na ndio maana napokuwepo na jambo nawaita, ninawashirikisha. Lakini yeye huko alipo kashaongea hivyo, lakini nafsi yake mwenyewe itakuwa inamsuta. Kaamua kunifedhehesha, kaamua kufedhehesha familia, sawa. Tutafanya nini na jambo lishatokea? Lakini ukweli utabaki pale pale, ni ukweli utakuwepo. Na nyinyi wanangu, mke wangu, mashahidi mpo. Kwa sababu ningekuwa mimi kama mimi ndio hivyo. Unaona? Na mimi kama Mungu vile nikasema hili gauni huyu mtoto, kwa sababu jinsi alivyokuwa anasema nipo tayari kumpoteza baba kwa aina yoyote, lakini sipo tayari kumpoteza Devi. Nipo tayari. Nikasema huyu mtoto takuwa mpaka anakuja kuniambia baba ana wanawake, anakunywa mabia, manini. Nikasema huyu, kwa sababu baba yake akisikia huyu mwanaume ndio alompoteshea ndugu yake masomo, hatokubali. Kwa hiyo huyu kweli atataka amtokomeze baba yake. Kwa hiyo nikaiacha, sikuifua. Kama ushahidi tulikuwepo ndani, na mie mwenyewe ndio nilimnyanyua. Arudi kwanza nyumbani, kashaamua kusema hivyo, kufanya tenda hivyo, arudi nyumbani. Akiamua kukaa, sisi familia kama familia, kwa sababu ni mtoto wetu, lishatokea na ishakuwa hivyo.
Arudi kwanza nyumbani. La hataki kurudi nyumbani, basi aseme, apewe nauli, apewe na mtu amsindikize anapotaka kwenda, kwa sababu kama yule mwanaume kashamkataa, kulipo anatangatanga mabarabarani hovyo, ni hatari kwa maisha yake, na utapeli aliofanya huo, yani anatafutwa kila kona na wanaume aliowatapeli, ni hatari sana katika maisha yake. Tunamuomba tu arudi nyumbani. Na akisharudi nyumbani, sisi kama familia tutajua la kufanya, lakini arudi nyumbani kwanza.
Kwa yale ambayo ulikuwa ukiyasikia au ukiyaona kwenye mitandao ya kijamii, leo familia ya Sophia imezungumza. Tumezungumza na mama na wadogo zake wawili. Endelea kutazama Global TV, tutaendelea kukupa update ya tukio hili la Sophia linavyoendelea. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjaa, nyuma ya kamera ninaye Juma Kakunda, lakini tunaye dereva wetu Mzee Yusuf ambaye ametuleta huku Kunduchi kwa ajili ya kufuatilia tukio hili lilokuwa likiendelea dhidi ya Sophia na babake mzazi.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.